Kwa taarifa zilizopo mitandaoni na baadhi ya klipu ambazo tunaziona zinaonesha soon video ya shemeji yenu kutoka kwa How Come inatarajia kutoka. How Come ni mmoja wa mwanasingeli mkali kutokea visiwani Zanzibar. So kwa kinachoendelea mtandaoni na maswali mengi juu ya clip hizo, tumeona tumvute manager wa msanii How Come ambaye anatambulika kama Manager Nombo ama manager maarufu. Manager, tumeona nguvu yenu na harakati zenu kwenye kumsimamisha How Come na tumeona pia ngoma yake inaenda kinomanoma. Kwanza, lengo lilikuwa ni nini?
Yaani malengo yetu ilikuwa ni kwanza kazi ifanye vizuri nyumbani, watu waijue nyimbo na habari ninazozipata ni nyingi sana, ni kwamba hadi mitaani watu wanaimba nyimbo yao. Kwa hiyo sasa tuna uwezo wa kufanya jambo sasa, kushoot video, kumtoa pale nyumbani sasa kufikisha huku Dar pia. Lakini kwanza itakiwa ashike kwanza nyumbani, watu wajue nyimbo yake, wamjue How Come anaimba nini. Ndio ilikuwa malengo. Na sio tu kuihold, yaani kukuza mziki wa singeli kwa Zanzibar. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima kwanza kazi ifanye vizuri kwanza nyumbani, alafu ndo tuendelee na sehemu zingine. Kwa hiyo nyimbo ina mwezi mmoja kama na siku 5 toka itoke. Hiyo miezi ni mwezi mmoja kama na nusu, nakaribia mwezi mmoja. Kwa hiyo nafikiri ndani ya miezi miwili watu wamemenjoy sana How Come kupitia kwenye mavideo. Nafikiri ni kazi namba 1 kwenye radio, kwa wasikilizaji wengi. Hakuna nyimbo ambayo inashindanishwa na nyimbo ya How Come ikashinda, hata ikiwa imetokea bara.
Fine. Tumeona pia clip zinasambaa zikionyesha How Come akiwa location. Kuna maandalizi ya video ya shemeji yenu au nini kinakuja?
Hiyo na hapa pia alikuwa amekuja kwa ajili ya kushoot video kama mbili. Wale amekuja kushoot video na pia kuna collaboration zake alikuwa anafanya pia. Kwa kamaliza leo anaondoka zake Zanzibar kwa ajili ya Ramadhani. After Ramadhani sasa balaa litakuwa ni kubwa, kwa sababu How Come nikwambie tu ndugu yangu, collaboration alizozifanya na video ambazo ameshoot ni non stop. Ukimaliza Ramadhani ni kazi juu ya kazi. Wakati tunajua tuna showcase mwezi kama mwezi wa 8. Kwa kama showcase inakuja mwezi wa 8, lazima How Come awe mkubwa sana, ili showcase ya mwaka huu azidi kufanya vizuri na kazi ambazo atakuwa kaziachia.
Sawa sawa. Inaonekana kama unatumia nguvu sana kuonesha kuwa wewe ni meneja bora, na hiyo picha inakuja baada ya kutemana na aliyekuwa msanii wako Smile the Genius. Na inasemekana kuna vijana unawatengeneza kwa ajili ya kuchukua kiti cha Smile na kuaminisha umma kuwa Smile alifeli baada ya kutemana naye.
Sasa hiyo ni sijui, kwa sababu mimi bwana Superi, ngoja nikwambie, mimi napenda kufanya kazi zangu ziende. Kama unaona ninamsimamia, kuna msanii anaitwa Lawrence, kama unaona nguvu yangu, lakini ni msanii ambaye nimemkuta ambaye alikuwa tayari anajulikana na nini, lakini kwa namna alivyoanza na mimi kazi zake mbili, sasa hivi anatajwa kwamba ni katika wasanii tishio sasa hivi Tanzania wanaokuja kwa kasi zaidi. Ndani ya mwezi mmoja ishapiga stream zaidi ya 1,200,000, na hiyo ni baada ya kuanza kufanya kazi na Nombo. Hapo nyuma ashafanya kazi na kina Shilole, kina nani, alikuwa aliishia kwenye stream 200,000 tu, kitu ambacho kinaendelea kuonyesha kwamba namna gani anavyofanya kazi yangu. Kwa hata How Come hivyo hivyo, yani nakuhakikishia tutakapomaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, takupa miezi mitatu, How Come atakuwa na stream zaidi ya milioni 1 kwa digital platform zake. Na sio How Come tu, msanii yoyote ambaye atakuwa chini ya Nombo ni lazima aende, yani, kwa sababu mipango ipo, kazi zinafanywa, yani hakuna bla bla. Kwa hiyo kusema kwamba eti nitachukua taji kila mtu, hapana. Mimi napambania kombe langu, na kombe langu nalipambania vipi? Kwa kufanya kazi. Kwa kama hufanyi kazi kwa bidii, kama utapiga tu mdomo utegemee kwamba eti kazi zitaenda kimiujiza, hamna. Kazi haziendi kimiujiza tu.